Baada ya serikali ya mtaa wa Nyabulogoya, kata ya Nyegezi jijini Mwanza kutoa taarifa kwa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwanza kuwa mkazi wa eneo hilo Ebeneza Foya amejiunganishia maji yanayokadiriwa kuwa ni kati ya lita 18,000 hadi 20,000 kwa siku na kusababisha baadhi ya majirani wanaomzunguka kukosa huduma hiyo. Mwauwasa imefika mtaani hapo na kukuta mkazi huyo akiwa amejiunganishia katika maeneo matatu tofauti kinyume na utaratibu.
Tulikuwa na mteja wetu anaitwa Tema Hoteli, alikatiwa maji kama mwaka mmoja uliopita, lakini kwa leo tumemkuta amejiunganishia bila kufuata taratibu za Mwauwasa. Ukiangalia hii pipe ndio imeunga maji kwenye hii tenki yake kubwa, inatoa maji kule chini kule imeweka kwenye laini ya mteja, then inakuja kujiungia katika tenki hii hapa. Sasa hii maji yakishaingia kwenye hii tenki hapa ndio ina supply kwenye magorofa yote tunayoona haya yote. Kule ni Tema Hoteli, huku ni godown ambapo amempakisha mtu anaitwa Samilo Bus, na kuna vyumba vingine vya wapangaji viko hapa chini. Kimsingi anatumia maji mengi ambayo hayalipii. Ukiangalia hata ukubwa wa hili tenki hapa ni kama lita 18,000, 18,000, 20,000. Yaani cubic mita 18 mpaka cubic mita 20. Na kama linajazwa kwa kila siku mara moja, na maana ukizidisha kwa mara siku 30 ni maji mengi yanayotumika. Na hata ukiangalia miundombinu ya hapa ni miundombinu chakavu chakavu, kiasi kwamba hata uvujaji wa maji kwenye vyumba vyumba ndani ni maji mengi yanayovuja. Sasa kwa sababu anatumia maji haya bila kupita kwenye dira ya maji, hata akivuja yeye hapati hasara yote kwa sababu hayasomi kwenye dira ya maji. Kwamba mteja huyu alikatiwa maji kama takriban mwaka mmoja uliopita, lakini hakuwa na jitihada zozote za kufanya kurudishiwa huduma yake, kiasi kwamba sisi kama taasisi huwa tunafuatilia wateja wetu ambao wamekatiwa huduma ya maji kwa muda mrefu, lakini hawajaja tena ofisini kulipa ili warudishiwe huduma ya maji. Kwa hiyo kwa msingi huo, katika operation zetu sasa hivi ni tunatembelea wateja wote ambao wamekatiwa maji kwa muda mrefu lakini hawajaja ofisini ili kurejeshewa huduma hiyo. Kwa hiyo tunapokuwa tunawashuku hivyo, huwa tunawatembelea, tunakagua mifumo yao na tunajua jinsi wanavyopata hiyo huduma ya maji. Sasa kwa leo, bahati nzuri kwa leo tumekuta amejiungia maji live.
Mimi naitwa Renatus Manyanda, mwenyekiti wa mtaa huu wa Nyabulogoya. Kumekuwa na malalamiko kwa muda mrefu kuhusiana na tatizo la kukosa maji kwenye miji yao, lakini wiki mbili zilizopita tulikaa kikao cha baraza la wazee la mtaa, tukaazimia kulifuatilia kwa karibu. Tulikuja na baadhi ya wazee kumuona Fisco yeye mwenyewe, tukakuta hayupo na mpaka leo sijamuona. Lakini baraza la wazee lilinipa maagizo nisipite kona yoyote, niende kwa mkurugenzi wa jiji wa Mwauwasa ili kufikisha malalamiko yao kwamba inawezekanaje wao wanakuwa wamefunga mfumo rasmi wa maji na hawapati maji, wengine wanapata, na wakawa wanalalamika sana, huyu amekuwa na tatizo la kuwaibia maji kwa muda mrefu. Ndio sasa mimi nikachukua hatua kwenda kumwona mkurugenzi wa Mwauwasa na kuniahidi kwamba atalifuatilia mwenyewe kwa ukaribu. Ndio leo tumekuta hali halisi kama mlivyoiona na nyinyi.
Tukakaa kwenye baraza la wazee kulijadili maamuzi tuliyoyatoa, tukasema tusitafute kumtafuta yeye, tutafute viongozi wanaohusika ili watu waweze kugundua hasa chanzo cha yeye kufanya hivyo kinatoka wapi. Inawezekana pengine kuna baadhi wanahusika kwenye maji au pengine kuna vitu vinginevyo, tusije tukapata matatizo kutaka kukisia watu. Sasa bora waje wao, waje wahakikishe mbele na wakubwa wote kama mlivyokuja kuhakikisha leo, na kweli mmeshuhudia kwamba kweli mchezo huu unafanywa. Kwanza haipendezi, ni aibu. Ni aibu kubwa sana. Kwanza ukiangalia basi mtu hata ukiwa mwizi basi unaonekana kwamba labda unataka kwenda kulisha watoto. Nafasi yote ulionao bado unakwenda kuiba maji. Ni kama vile kuwaona wale wa chini hawana akili, wanyime haki zao.
Kwa jina naitwa Oscar Twakazi, ni mwanasheria wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwanza. Mteja wetu amekuwa na tabia ya kujiunganishia maji kinyume cha utaratibu, na kiukweli ni kwamba mteja huyu kwa sasa hivi alikuwa ni mteja miongoni mwa wateja ambao wamesitishiwa huduma ya maji kutokana na kuwa na deni, lakini pia tumekuwa tukipokea taarifa za kwamba amekuwa akijiunganishia maji kinyume cha utaratibu, na tumewahi kumkamata siku za nyuma, sio kipindi kirefu sana, nafikiri miezi kama minne mitano iliyopita, na kwa wakati huo tulitumia tu sheria ya maji, tulicompound offense na alitozwa penalty ya shilingi milioni 1.5 ambayo aliilipa, lakini pia tukafanya makisio ya maji ya kiasi cha milioni 2.7 milioni Ambazo ziliingizwa kwenye akaunti yake ya matumizi kama deni la maji, na kwa bahati mbaya alikuwa hajalilipa lile deni. Tumefika na kubaini kweli kwamba mteja huyu amejiunganishia maji katika maeneo matatu tofauti, kwa maana ya jengo la hoteli, lakini pia jengo la hosteli ambalo liko pembeni ya hoteli, pamoja na jengo lingine ambalo liko upande wa kulia wa eneo hilo. Na kwa utaratibu sasa wa kisheria ni kwamba ukishakatiwa maji ukajiunganishia ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria, kwanza sheria ya makosa ya jinai, lakini pia na sheria ya maji na usafi wa mazingira namba 5 ya mwaka 2019. Kwa hiyo kutokana na tatizo hili sasa tumekwisha ripoti polisi Igogo, na muda huu tunakwenda kufungua kesi ya jinai dhidi ya mteja wetu huyu kwa kosa la kujiunganishia maji kinyume cha utaratibu na sheria zinazosimamia swala zima la utoaji wa huduma ya maji na usafi wa mazingira.
Mimi kwa jina naitwa Steven Otonde, ni mkuu wa kanda msaidizi upande wa mauzo na makusanyo. Ya, ni kweli Bwana Foya ana akaunti zake, ni mteja wetu mwenye akaunti tatu za maji. Akaunti moja anatumia jina la Jamal Awadh kwa maana ya Tema Hotel namba 3, lakini akaunti ya pili anatumia jina la Ebeneza Foya. Akaunti ya tatu anatumia John Foya. Kwa hiyo really ni mteja wetu ambaye kimsingi tulimkatia maji na tulimkatia maji Januari 2021, na madeni ya akaunti haya ni kama ifuatavyo. Akaunti namba 1 ambalo jina linatumika kama Jamal Awadhi, tulikatia maji likiwa na deni la shilingi 90,950, na wastani wake au wastani wa matumizi yake kwa mwezi ilikuwa ni kati ya shilingi 21,000, 20,000 au na 30,000. Lakini akaunti namba 2 ambayo inatumia Ebeneza Foya tulikatia maji Januari hiyo hiyo 2021 ikiwa na deni la 907,467 na senti 86. Wastani wa matumizi katika akaunti hii ilikuwa ni kwenye 190,000, 200,000. Huo ndio ulikuwa wastani wa matumizi yake kwa mwezi. Lakini akaunti namba 3 ambayo pia inatumika kwa jina la John Foya lina pia tulisitisha huduma ya maji mwaka huo wa 2021, na bili ya mwisho ilikuwa ikidai shilingi 78,490. Wastani wa matumizi katika akaunti hii ilikuwa ni kati ya shilingi 26,000 na 25,000.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.